Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao anasema mtuhumiwa inadaiwa alikuwa akimpeleka nyumbani kwake kumfanyia ukatili mtoto huyo ambaye mama yake mzazi aligundua kufanyiwa kitendo hicho.
Tukio la tarehe 2 mwezi wa 4 majira ya saa 8 mchana huko katika kitongoji cha Senta, kijiji na kata ya Ilolangulu, tarafa ya Ilolangulu, wilaya ya Uyui na mkoa wa Tabora, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 30, huyu ni mkulima na mkazi wa Ilolangulu, aligundua kubakwa kwa mwanaye mwenye umri wa miaka 5, Mkristo mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Ilolangulu, na mtu aliyefahamika kwa majina ana umri wa miaka 35, ni Muislamu na mkazi wa Ilolangulu. Ni kwamba mtoto huyu akiwa anacheza na wenzake nyumbani kwao aliitwa na mtuhumiwa, kisha akamshika mkono na kumuingiza ndani kwake na kumfunga mlango kwa ndani, kisha alimbaka na baada ya kumaliza haja yake alimrudisha kwao kwa kuwa alikuwa anaishi jirani. Mtuhumiwa amewahi kufanya hivyo zaidi ya mara tatu kwa siku tofauti tofauti, na kwa mujibu wa maelezo, siku hiyo ya tarehe 2 ndio mlalamikaji ambaye ni mama yake alipata kusikia dalili za kuona kwamba mtoto wake hakuwa sawa, na baada ya kumkagua aliweza kugundua kwamba alikuwa amefanyiwa tukio hili la ubakaji, na baadaye walimpeleka kituo cha polisi, na kwenye uchunguzi wa kitaalamu ulithibitisha kutokea kwa kosa hili, na hali iliyopelekea kwamba tukapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wananchi na kupelekea kumkamata mtuhumiwa huyu ambaye kwa sasa yuko kwenye kituo cha polisi cha wilaya ya Uyui. Taratibu nyingine zinaendelea kufanyika ili kuweza kumfikisha mtuhumiwa huyu mahakamani. Ningependa kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora waendelee kutupa taarifa za matukio ukatili ambayo yanafanyika. Hii kukamatwa kwa watuhumiwa aina hii na kuchukuliwa hatua stahiki kutakwenda kudhibiti matukio ya aina hii. Kwa ushirikiano tuliopata, tungependa kutoa wito wananchi waendelee kutupa ushirikiano wa aina hii.
Kamanda Abwao anasema mtuhumiwa atafikisha mahakamani upelelezi ukikamilika. Wakati huo huo, askari polisi kitengo cha usalama barabarani amefariki baada ya kupata ajali.
Tukio la ajali ya pikipiki ambayo ilikuwa ni la tarehe 5 mwezi huu wa 4, ambapo majira saa 6 usiku askari polisi ambaye anafahamika kwa majina ya Nicholas Mnyako, huyu ni kopo wa polisi na anafanya kikosi cha usalama barabarani katika wilaya ya Uyui, alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu kwenye hospitali ya mkoa ya rufaa ya Kitete. Ni baada ya kupata ajali akiwa anaendesha pikipiki yake, ambapo aligongana na pikipiki nyingine kwenye maeneo ya kijiji cha Tumbi ambacho kiko wilaya ya Tabora. Askari huyo alipata majeraha kwenye mguu ambapo alifariki baada ya kuvuja kwa damu nyingi. Mwili wake umesafirishwa jana jioni kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo operation mbalimbali tunaendelea nazo za kudhibiti makosa barabarani na kudhibiti ajali. Ningependa kutoa wito pia kwa wananchi, hususani watumiaji wa barabara wote kwa mkoa wa Tabora, kuendelea kuzingatia na kufuata sheria, kuepuka mwendo kasi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyapunguza na ikibidi kumaliza kabisa matukio ya makosa ya usalama barabarani zikiwepo ajali ambazo zinaendelea kujitokeza.
Hali ya usalama kwa Tabora sasa hivi ikoje?
Kwa ujumla tunaendelea vizuri. Matukio mengi yameendelea kudhibitiwa, wahalifu wa makosa mbalimbali tunaendelea kukamata na kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua stahiki, na yale matukio machache ambayo yanaendelea kujitokeza bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaishirikisha jamii kuhakikisha kwamba hatua stahiki zinachukuliwa kwa wahusika wa matukio haya. Tunapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wanatabora, na nipende kuwahimiza kwamba tuendelee kushirikiana kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu kwenye vituo vya polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa wale wanaohusika na makosa hayo. Tukio la tarehe 2 mwezi wa 4 majira ya saa 8 mchana huko katika kitongoji cha Senta, kijiji na kata ya Ilolangulu, tarafa ya Ilolangulu, wilaya ya Uyui na mkoa wa Tabora, mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 30, huyu ni mkulima na mkazi wa Ilolangulu, aligundua kubakwa kwa mwanaye mwenye umri wa miaka 5, Mkristo mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi ya Ilolangulu, na mtu aliyefahamika kwa majina ana umri wa miaka 35, ni Muislamu na mkazi wa Ilolangulu. Ni kwamba mtoto huyu akiwa anacheza na wenzake nyumbani kwao aliitwa na mtuhumiwa, kisha akamshika mkono na kumuingiza ndani kwake na kumfunga mlango kwa ndani, kisha alimbaka na baada ya kumaliza haja yake alimrudisha kwao kwa kuwa alikuwa anaishi jirani. Mtuhumiwa amewahi kufanya hivyo zaidi ya mara tatu kwa siku tofauti tofauti, na kwa mujibu wa maelezo, siku hiyo ya tarehe 2 ndio mlalamikaji ambaye ni mama yake alipata kusikia dalili za kuona kwamba mtoto wake hakuwa sawa, na baada ya kumkagua Aliweza kugundua kwamba alikuwa amefanyiwa tukio hili la ubakaji, na baadaye walimpeleka kituo cha polisi, na kwenye uchunguzi wa kitaalamu ulithibitisha kutokea kwa kosa hili, na hali iliyopelekea kwamba tukapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wananchi na kupelekea kumkamata mtuhumiwa huyu ambaye kwa sasa yuko kwenye kituo cha polisi cha wilaya ya Uyui. Taratibu nyingine zinaendelea kufanyika ili kuweza kumfikisha mtuhumiwa huyu mahakamani. Ningependa kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora waendelee kutupa taarifa za matukio ya ukatili ambayo yanafanyika. Hii kukamatwa kwa watuhumiwa wa aina hii na kuchukuliwa hatua stahiki kutakwenda kudhibiti matukio ya aina hii. Kwa ushirikiano tuliopata, tungependa kutoa wito wananchi waendelee kutupa ushirikiano wa aina hii.